Yaani wewe kula unapopaweza, usiende kupadonoa ambako haupawezi, utakutana na changamoto nyingi.
Mm. Mhm.
Tuna vijana wengi wameharibika sababu ya tamaa.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Mm. Shortcut hizo.
Wadada wengi wanapitia changamoto kwa sababu ya tamaa. Fanya kazi, usiogope kufanya kazi. Eti, mimi kazi ngumu utaiwezaje? Kina mama wako pale Kawe wanabeba mazege na wanajenga nyumba kwa sababu ya kubeba zege. Wanasomesha watoto wao international kwa sababu ya kubeba zege.
Mm. Very
Hao wewe mwanaume kijana lijali unashindwa kubeba zege, unasema hapana. Unajua oya.
lamba lips kidogo.
Oya. Oya.
Mm.
Sasa najiuliza tunatengeneza taifa la vijana gani?
Eh? Mm.
Mm.
Changamoto.
Tunatengeneza vipi? Akimwona kijana ana clown new model, anasema nifanyaje? Anaenda sehemu anajitegesha kwenye gym, anakutana na dada fulani.
Mm. Mbona zaza?
Anasema
Mishangazi.
Anakutana na zaza.
yaani hapo haona aibu.
Mishangazi.
Unajua akifika tena gym ndo anaanza kujivua vua nini zile. Kwani hujavua nyumbani? Basi tu mradi umsumbue dada wa watu achanganyikiwe, lakini lengo lako wewe unalijua.
Mm.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Sasa utaishi hivyo kweli?
Kuna watu wameumbwa nahisi wakogo duniani kwa ajili ya kuharibu tu labda mwelekeo wa maisha wa baadhi ya watu wengine au kuharibu tu furaha.
By nature.
Mm.
Kuna mtu anaweza kaja kwenye maisha yako ukajiuliza, sasa wewe lengo lako lilikuwa nini? Yaani wewe kuniona mimi tu nimechanganyikiwa ndo ufurahi sasa. Ndo watu wao ambao unawazungumzia wewe.
Huyo tayari ameshachanganyikiwa, kwa hataki kuchanganyikiwa peke yake, anataka mchanganyikiwe wote.
Ehe.